Sasa kunapotokea chochote kile, sisi kama watumishi ni vyema tukalitolea kauli ama tukatoa statement ili wanachama wengi wapate kuelewa. Sasa swala ambalo amelizungumza ndugu yangu, swala la kutokuwepo katika maandalizi, kiukweli ni kwamba kuna taratibu zetu za communication, tunatumia barua, tunatumia pia barua pepe kwa ajili ya kufahamishana, na wakati mwingine tunatumia hata simu za mkononi kuweza kukumbushana. Lakini kiukweli ni kwamba hatukupata huo mwaliko, sio mimi wala sio team manager wala sio kiongozi mwingine yoyote. Taarifa tumekuja kusikia baada ya kuona vyombo vina jezi zinagawanywa na timu zinapewa. Sasa sisi hatukupewa taarifa yoyote kutoka kwa mtu yoyote, na kama kuna mtu alituma email ajitokeze atuonyeshe kama ametuma. Kwa hiyo sisi kama klabu tumesononeshwa, tumesikitishwa sana kitendo kama hiki, kwa sababu inatuletea mkanganyiko na inatuletea mgogoro ndani ya klabu yetu, na pia inaleta sintofahamu kwa wanachama wetu katika uongozi ambao uko madarakani. Kwa hiyo ni kutudhalilisha kusema kweli, ni kitendo ambacho kusema kweli inabidi tukikemee sana, kwa sababu inapokuja swala lingine, kwa mfano la kukatwa pesa, inakuja direct message, inakuja mara moja, hela inakatwa mara moja. Lakini inapokuja swala la kama ambalo limejitokeza pale na taarifa hakuna, kusema kweli hata hatuelewi kwa nini imekuwa vile. Sasa siwezi kaizungumzia sana kwa sababu tutampa fursa mjumbe kamati ya utendaji hapa vingine vya serikali. Kuna swala ambalo limejitokeza siku mbili tatu. Kuna agent mmoja amekuja hapa anazungumzia masuala ya Zulu. Kweli Zulu mchezaji alisajiliwa na Yanga zetu, tulikuwa tulisimamia hili, lakini badala ya kulisimamia hili unaona anaanza mambo ya makebei kebei. Kwa hiyo hatuendi mbele, matokeo yake sasa tunakaa tena kubishana bishana, na sisi sio kawaida yetu kubishana. Kwa sisi na macho mtu anaongea, unapoongea leo kesho limesahaulika, linakuja jipya. Kwa hiyo hilo lilikuwa tunataka pia tulizungumzie, masuala ya VAT, sababu VAT ni haki, bado itakuwa ni haki ya klabu husika. Kwa hiyo kwa ufafanuzi zaidi pengine tutaomba hata watu wa TRA waje kutupa elimu zaidi kujua kama nani yuko entitled kwenye hizi mechi za Vodacom, kama ni club host ya nyumbani ama ni TFF ama bodi ya ligi ndio wako responsible. Kwa hiyo tutahitaji pia mwongozo kutoka TRA ili tuweze kuclear hizi doubts ambazo zimeonekana zinasumbua kidogo. Swala lingine nafikiri sasa ambalo linatakiwa lijibiwe vizuri zaidi, nitampa nafasi ndugu Salum Mkebi, mjumbe kamati ya utendaji, na yeye ndio anasimamia masuala mazima ya club kwa maana ya kuangalia mambo yanakwendaje na kuna kitu gani. Kwa hiyo kabla tujaruhusu maswali mawili matatu, basi nadhani tungempa fursa akapresent kile kitu ambacho amekipresent, alafu kama kuna lolote au kama kuna swali basi ajibu kwa pamoja.
Hili limethibitisha jana, huwezi mpinzani wa timu yetu, mkurugenzi wa bodi ya ligi amesimama Haji Manara kwa kuonyesha ishara hivi. Mkurugenzi wa bodi ya ligi ambaye ni mwanachama wa Simba anafurahia kitendo cha wale Simba kutuwakilisha sisi, na wakati wao sisi hawakutualika. Imetuumiza sana kama Yanga, na tutarudia tena kusema tunawaomba hata kama wana mapenzi na timu yao ya Simba, basi wafanye vitu kwa uweledi. Huku ni kutukosea heshima, adabu, kutuvunjia hadhi ya klabu yetu ambayo uzuri wake na ukubwa wake na mapenzi makubwa kwa Tanzania na Waafrika kwa ujumla. Kiufupi, taasisi hizi zimeidhalilisha klabu yetu, viongozi wake, wanachama wake na mashabiki wake. Nini kifanyike taasisi hizi? Tunaomba TFF, bodi ya ligi, Vodacom Tanzania zituandikie maandishi ya kutuomba radhi na kutusafisha kwa kashfa kutohudhuria tukio la kugawa vifaa vya msimu wa ligi 2017-18, tukio ambalo hawakutualika, na kuwapa nafasi wapinzani wetu kutambulisha jezi zetu kwa niaba yetu. Sasa nini kilichofanyika? Kuna uongo ambao umepitiliza ambao watu hawaujui. Vodacom Tanzania imeongopea Tanzania na wapenda soka wote kwa madai ya kuwa kununua na kuipa jezi Yanga, jezi hizo ni mali yetu wenyewe, hazijanunuliwa na kampuni hiyo. Ukiangalia waliokabidhiwa jezi zote timu 16 za shiriki ligi kuu, timu 15 wote wanavaa UHL Sport. Kasoro Yanga peke yake alikuwa na jezi ya Joma. Ile jezi ni ya kwetu sisi, tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na si mali ya Vodacom.
Kwa hiyo Vodacom wasijinasibu kwamba wamenunua jezi kuwapa Yanga hawakutokea. Kwanza huo ni uongo, zile jezi sio za Vodacom. Ni mali ya SportPesa na Dar es Salaam Young Africa. Jezi hizo alipewa mmoja wa wakala maarufu wa kuuza jezi nchini, kubrand name ya mdhamini wetu SportPesa. Zile jezi zimekuja zikiwa plain hapa. Akapewa Kasim Dewji KD wa Simba kuweza kuandika neno SportPesa hapa. Kazi yake anaambiwa tuzichukua andike tu neno SportPesa. Na incident hii ilivyotokea vile tutakaa na wadhamini wetu SportPesa tuwaambie next time wakileta tutachukua na jukumu lenyewe kumtafuta nani wa kubrand hiyo nembo yao. Sasa tujui Kasim Dewji kwa kiherehere gani, kwa ushambenga gani, sijui kwa kimuhemuhe gani alichokuwa nacho kuchukua jezi zetu, mali yetu ambayo tumepewa na wadhamini wetu kwenda kuwapelekea Vodacom kutambulisha pale mbele kama Vodacom imenunua kutupasia. Vodacom hawajanunua jezi za msimu za Yanga za msimu 2017-18. Hizo ni jezi ambazo sisi tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na ni mali ya halisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kifupi, sisi Vodacom hawajatununulia chochote katika hizo jezi. Sisi hii ni aibu kubwa sana kwa Vodacom na tuombe radhi Yanga na wadhamini wetu SportPesa. Tunamuomba Kasim Dewji na duka lake la KB atuombe radhi kwa maandishi. Na tunawasiliana na wanasheria wetu sasa hivi waangalie hatua gani za kumchukulia. Kwa sababu huku ni kutudhalilisha. Kwa sababu sawa sawa leo hii unakwenda umeoa mke wako ukaamua kumchukua kumpeleka saluni, afu kaka yako anaenda kumchukua na kuletea nimekuolea wewe. Ila ndio maana mara 4 mfululizo tumechukua kombe hili mara 3 mfululizo, ikiwa mara 4 ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kujinasibu kwake Haji Manara yako namsikia anasema kwamba Yanga wamekosa sifa zile, sisi kitu gani? Sisi hatukualikwa, kwanza hatukualikwa. Alafu pili, kile kilichoenda kutambulishwa sio mali ya Vodacom, ni mali ya Dar es Salaam Young Africans ambao tumekuwa na mdhamini wetu. Kwa hiyo mnaona sasa jinsi gani sasa hivi kila siku tunapopiga kelele hivi, tunapiga kelele, ukipiga kelele kusema ukweli unafungiwa. Sasa tuko tayari kufungiwa. Umeelewa? Sababu tukifungiwa unafungiwa kusema, tufungiwi kula wala kufanya vitu vingine. Ukiangalia kwa klabu kubwa kama nilivyoeleza Yanga na brandi kubwa ya Yanga, huku ni kutuvunjia heshima na kutukosea adabu. Wametuvunjia heshima, wametukosea adabu. Na sasa hivi Dar es Salaam Young Africa tunatoa tahadhari. Klabu ya Yanga sasa iko makini na iko tayari kupambana na mtu binafsi, kampuni au taasisi yoyote ile inayotaka kuhujumu mapato yake kwa kupitia nembo yake ya klabu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa wanasema hawatambui, sasa iweje leo wanatambua kuchukua jezi? Sasa nasema kwamba nafikiri wao watendaji wengine wa sehemu nyingine wawe makini na kazi zao wanazozifanya, kwa sababu tusilete tafaruku, kwa sababu ni mchezo popular game ambayo watu wengi wanaupenda. Tusilete tafaruku ambazo zinakuwa zina msingi, kwa sababu tukishakorofisha matokeo yake tutakosa watu wa kuja kutaka kudhamini kwenye mipira humu, tutakosa pia hata watu kuja uwanjani. Sasa mimi nadhani ni vyema hatua kali zichukuliwe kwa wale wote ambao wamefanya ili tatizo, kwa sababu kusema kweli imetupa wakati mgumu sana, especially na wapenzi wetu na wanachama. Imekuwa ni tatizo kubwa. Wengine wanaweza kuwa muelewi, lakini impact yake ni kubwa sana.
Wanasema hawatambui.
Sasa iweje leo wametambua kuchukua jezi?
Sasa sisi sasa nasema kwamba nafikiri
Tutajaribu kuwaeleza washabiki wetu wawe watulivu. Haya mambo ni wao watendaji wengine sehemu nyingine wawe makini na kazi zao wanazozifanya, kwa sababu tusilete tafaruku, kwa sababu ni mchezo popular game ambayo watu wengi wanaupenda, lakini tusilete tafaruku ambazo zinakuwa zina msingi.
ya kawaida wanatokea, na pia tuwasii wenzetu Simba ambao wanaleta matani mengine yanaweza kuwa ni matani ya kiutani, lakini matani mengine yanakuwa ya uchochezi. Kwa sababu tukishakorofisha matokeo yake tutakosa watu wa kuja kutaka kudhamini kwenye mipira humu, tutakosa pia hata watu kuja uwanjani.
Kwa hiyo inaweza kawa kosi kwa mara nyingine tena. Sasa naomba na wenyewe nao wawe makini na statement zao, kwa sababu zingine tukizichukua tukizipeleka katika vyombo vya sheria itawasumbua.
Sasa mimi nadhani ni vyema hatua kali zichukuliwe kwa wale wote ambao wamefanya hili tatizo, kwa sababu kusema kweli imetupa wakati mgumu sana, especially na wapenzi wetu na wanachama.
Sasa sisi kama sisi ni watu wazima kama nilivyosema ndugu mjumbe hapa kwamba Yanga ni timu kongwe, imeanza miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo ni jungu kuu anasema likosi ukoko. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima sisi kama watu wazima vingine tunachukua tunamezea tu ili tuende mbele, kwa sababu kila tukianza kupambana naye sasa tunaweza kutana na matatizo.
Imekuwa ni tatizo kubwa, wengine wanaweza kuwa muelewi, lakini impact yake ni kubwa sana. Sasa sisi tunajaribu kuwaeleza washabiki wetu wawe watulivu.
Haya mambo ni
Kwa hiyo niseme tu kwamba nishukuru na labda nitoe fursa kama kuna maswali mawili matatu, basi tuwape fursa muweze kuuliza, kama hakuna basi tuendelee na shughuli.
ya kawaida wanatokea, na pia tuwasii wenzetu Simba ambao wanaleta matani. Matani mengine yanaweza kuwa ni matani ya kiutani, lakini matani mengine yanakuwa ya uchochezi. Kwa hiyo inaweza kawa kosi kwa mara nyingine tena. Sasa naomba na wenyewe nao wawe makini na statement zao, kwa sababu zingine tukizichukua tukizipeleka katika vyombo vya sheria itasumbua. Sasa sisi kama sisi tuna ni watu wazima kama nilivyosema ndugu mjumbe hapa kwamba Yanga ni timu kongwe, imeanza miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo Ni jungu kuu anasema likosi ukoko. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo lazima sisi kama watu wazima mengine tunachukua tunamezea tu ili tuende mbele, kwa sababu kila mtu ukianza kugombana naye sasa utajikuta unabaki peke yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimshukuru na labda tutoe fursa kama kuna maswali mawili matatu, basi tuwape fursa muweze kuuliza. Kama hakuna basi tuendelee na shughuli nyingine.